Kaa na shikamo yako ya kinafiki. Maana hiyo ndio kazi ambayo unaiweza. Kuzaa huzai, mwaka wa 5 kwenye ndoa. Kazi yako kula tu na kutumia tumia mali za kakaangu.
Lakini wifi, wakati wa Mungu ndo wakati.
Hem, kelele huko. Wao kunijibisha mimi? Nakuuliza wao kunijibisha mimi? Pumbavu mkubwa wewe. Sasa sikiliza, dawa yako naijua.
Ee Mungu, nisaidie, mimi siwezi. Wifi.
Sasa leo ni utapigwa, utapigwa mpaka ufe. Na bora ukafa tu.
Naomba unieleze ukweli, la sivyo nitakunyoosha. Kwani nyama imepungua eh? Nilihesabu vipande, idadi yake naijua. Sasa hivi vipande vitatu havipo, vimeenda wapi?
Mume wangu, lakini wifi Siwajibu aliniomba supu ndo nikampa.
Hebu kuwa mkweli, umempa supu, umempa nyama eh?
Mtoto yuko salama, lakini jitahidi sana usiwe unafanya kazi ngumu na usiwe katika msongo wa mawazo, maana ukiwa hivyo utampoteza mtoto. Unataka iwe hivyo?
Hapana dokta.
Ya sawa, jitahidi sana, maana ukiwa katika msongo wa mawazo na ukiwa unafanya kazi ngumu unajiweka katika hatari kubwa sana ya kumpoteza mtoto. Sawa? Okay, nimekuandikia dawa za maumivu hapo utazitumia, alafu tutaangalia progress.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani kaka, lazima akija umbutue vilivyo, kisha umtimulie mbali aende kwao. Anamaliza tu chakula chako bure.
Alikuja hapa akiwa amekonda kabisa, mwembamba tunamuona hapa. Sasa hivi amekaa hapa amenenepa kidogo, anataka kupanda vichwani, si ndio?
Tena bora asingepika. Chakula chote kimejaa michanga. Eh? Amekuwa mtoto au?
Baba, samahani sana. Ila kwa hichi kipindi chote cha muda wa miaka 5 tokea umemuoa, mbona sijaona kama mmempa any chances za kuweza kupata mtoto? Kila siku mnampa stress, kazi juu ya kazi, mnamnyima chakula. Huu ujauzito anaushikaje?
We Tunu wewe. Hebu acha kujifanya msomi. Acha kujifanya unajua kila kitu. Sisi wazazi wetu kwa kijijini walikuwa wanalima maheka na maheka, bado kukata kuni, bado nini, na bado tumezaliwa.
Bora uongewe dada Mariamu, wifi hazai. Yaani hazai.
Ndio hawezi. Mimi sijaona mtu wa kuzaa hapa bwana.
Usituletee usomi wako hapa.
Labda kwa kuwa unasoma udaktari.
Udaktari gani? Udaktari wa mchongo?
Sawa. Ila huo ni unyanyasaji. Umeshamuoa katika umri mdogo, umemkatishia ndoto zake alizokuwa nazo. Na hapa juu unataka kumtoa uhai wake.
Hebu nyamaza wewe. Kwani tumempa sumu sisi? Au tumemchinja? Ni yeye mwenyewe ameshindwa kutimiza wajibu wake kama mke. Sasa tumechoka, hatutaki aendelee kututia hasara hapa.
Tumekaa tumeamua, hizo ndio mizigo zako, ubebe uondoke.
Tena ngoja kwanza. Hii amekununulia kaka. Utaondoka na hiyo misungukota yako ulikuja nayo.
Yaani umeongea point kweli kweli yani.
Kweli kabisa.
Na uondoke uende nyumbani kwenu. Kawaambia kabisa ndugu zako wa maskini ambao hawajui kulea. Nataka ng'ombe zangu. Kuna wiki
Baba, hizo ni dhambi.
Sio ng'ombe tu kaka. Warudishe mahari, koti na kila kitu ambacho uliwapa waturudishie hapa.
Nini tena?
Mama, una nini? Kiuno?
Maigizo tu hayo, hana lolote, anaigiza tu hapa, anatuigilizia sisi.
Tumbo?
Mwanangu, hebu acha kuhangaika na hilo kopo.
Yaani huyu anaigiza, hana lolote.
Nini mama?
Yaani huna lolote, muongo.
Mtoto wangu. Siwajibu. Nini unafanya lakini?
Yaani uondoke, hatukutaki.
Pole.
Mbona uelewi?
Pole, pole mama. Mama. Mtoto wangu.
Hebu acheni kutuletea uchulo hapa.
Tukiwa hospitali atakuwepo.
Jamani, lakini.
Ni meseji tu za matangazo.
Si nilikwambia kwamba umpigie simu au?
Hivi kaka, naanzaje kupiga simu? Maneno yote ambayo nilikuwa namtupia hapa kweli. Yule wewe ni mkeo. Ni rahisi sana kupiga simu na kuuliza kuwa anaendeleaje.
Ila angetuambia jamani, kuliko yaani namaanisha angetuambia kwa msisitizo, sio kijuujuu kama alivyotuambia hapa.
Tunu za huko.
Vipi za huko?
Tunu, si ni utujibu?
Wewe, Nibwe yuko wapi?
Mwanangu, mtoto amepona?
Tunu, tujibu basi.